Asante sana MC. Risala fupi ya utume wa wanaume Katoliki wa parokia Mtakatifu Monika Kilungule, leo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mheshimiwa Baba Paroko, utangulizi. Utume wa wanaume Katoliki katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ulianzishwa rasmi mwaka 1986 na katika parokia yetu Mtakatifu Monika Kilungule umeanzishwa mwaka 2011. Hapa siku za nyuma tulikuwa tuko chini ya parokia ya Kibangu tukiwa kama kigango cha Mtakatifu Monika Kilungule. Basi tulikuwa tukiwa chini ya uongozi wa parokia ile kule. Kwa hivyo rasmi hapa sisi tumeanzishwa 2011. Katika sensa iliyofanyika mwaka 2021 2020, idadi ya wanaume wa Katoliki katika parokia yetu walikuwa 550. Hadi kufikia mwaka 2024, yani mwaka huu, idadi ya wanaume imezidi kuongezeka na kufikia 700. Madhumuni ya sherehe yetu ya utume wa wanaume Katoliki UWAKA, UWAKA Day 2024. Kuwaelekeza, kuwaweka pamoja wanaume wote wa parokia yetu ili kukaa na kufurahi pamoja na pia kuzungumza maendeleo ya parokia yetu. Na tuna dhamira ya kufanya tukio hili kila mwaka. Hiyo ni A. B, katika mwaka huu wa 2024 tumetumia fursa hii ya kuwatangazia wanauwaka na familia zao kuhusu tukio la mbio za Pugu Marathon litakalofanyika, linalotarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024. Hivyo kuwahimiza kujiandikisha katika mbio hizo katika tarehe, na tangazo hili limetolewa siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 4 2024, ambapo pia limetangazwa katika parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. C, kuhimiza wanauwaka na familia zao kujiandikisha katika huduma ya bima afya ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, yaani Nia Njema Insurance, yenye manufaa makubwa kifamilia. Pia bima hiyo ina sehemu mbili ya bima: huduma ya bima ya afya na pia huduma ya maisha. Pia tukihitaji maelekezo zaidi tunaweza tukaonana na kamati yetu ya afya ya parokia. Majukumu ya utume wa wanaume Katoliki UWAKA katika parokia yetu. B1. Majukumu yetu kijimbo. Ya kwanza, kutegemeza dada wadogo visiko, ambapo mwaka huu tunatarajia kuchangia jumla ya shilingi milioni 3. Kijimbo kunakuwa na kiasi ambacho kinapangwa kila mwaka. Mwaka huu kijimbo ni milioni 2,200,000, lakini katika parokia mbalimbali huwa wanakuwa na malengo yao kiparokia, kwa sababu kuna parokia za wenzetu wengine wanatoa milioni 10, milioni 5, milioni 20, inategemea na hali ya parokia mahalia. Sisi tumedhamiria kutoa milioni 3. Tuna jukumu la pili, Biblia ardhini, ambapo mwaka huu tunatarajia kuwasilisha jumla shilingi 500,000. Tuna jukumu la tatu, tunategemea kuwasilisha shilingi 250,000 ya tegemeza jimbo UWAKA. Tunatarajia kuwasilisha jumla shilingi 250,000 ya matendo ya huruma jimbo UWAKA. Jukumu la tano ni kuwasilisha jumla shilingi 150,000 ikiwa kama ni mshahara wa meneja wa eneo la hija pale Pugu. Jukumu la sita ni kumshika mkono Baba Askofu Mkuu wakati wa mavuno jimbo kule Geza Ulole, jumla ya shilingi 100,000. B2, tegemeza dekania. Tunatarajia kuwasilisha jumla ya shilingi 250,000 za tegemeza dekania, na tunatarajia kuwasilisha jumla ya shilingi 300,000 za tamasha la UWAKA dekania. B3, kiparokia. Tunatarajia kuwasilisha jumla ya shilingi milioni 3 ikiwa kama ni tegemeza parokia, ambapo katika hizo tulitakiwa kulipa jumla ya shilingi 100,000.